Kanda maalum ya Dar es Salaam linamshikilia mtuhumiwa mmoja ambaye amejulikana kwa jina la Mohamed Juma Radhi, mkazi wa Kariakoo, kwa tuhuma za mauaji ya walinzi wawili wa kampuni ya Forti Security ambao walijulikana kwa jina la Eliakim Moro pamoja na Sanko Bakari. Tukio hili limetokea jana tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2021 majira ya saa 12 za jioni maeneo ya Tungi katika wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam. Mtuhumiwa huyu amekamatwa baada ya kuwa alikuwa na kesi na benki ya Access ambayo katika uchunguzi wetu wa awali kesi hiyo ilikuwa namba 118 ya mwaka 2018. Hii ilikuwa ni kesi ya madai ambapo katika shauri hilo inadaiwa alishindwa, akakata rufaa mara kadhaa na akashindwa, na akaamriwa na mahakama aondoke eneo hilo na kulikabidhi kwa benki ya Access, ambaye benki hiyo ilifanya taratibu za kisheria na baadaye inadaiwa akawa ameshinda zabuni hiyo mtu aliyefahamika kwa jina la Fahadi Saidi Mohamed. Siku ya jana inadaiwa mtu anaitwa Fahadi Saidi Mohamed ambaye ndiye baadaye alitoa taarifa polisi, alikwenda eneo lile ambalo alikuwa amekwisha kabidhiwa na benki, na alivyoingia mtuhumiwa alikuja akadai achukue lori lake ambalo lilikuwa ni lori namba T 176 CYP aina ya DAF, na baada ya kulichukua lori hilo ambalo lilikuwa na trela alitoka nalo nje, na baada ya muda lori hilo lilirudi eneo lile kwa kasi, wakati walinzi wale wakiwa wamefunga mlango wa geti katika eneo hilo na kuingia ndani kwa nguvu na kuwagonga walinzi wale kwa makusudi ambao walipoteza maisha. Baadhi ya watu wengine wapatao watano walijeruhiwa katika tukio hilo, wako hospitali na wanaendelea vizuri. Mtuhumiwa huyu amekamatwa na uchunguzi wa kina unafanyika juu ya shauri hili na taratibu za kisheria zikikamilika.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.